Ulikuwaje?
Mimi nilipata ajali.
Ulipata?
Nilipata ajali gari.
Ya Mwaka gani?
Mwaka 2017.
2017. Miaka ngapi?
Miaka kama 7 hivi.
7 iliyopita.
Niligongwa na gari nikajikuta niko hospitali.
Sawa.
Basi madaktari pingili za mgongo zimepinda.
Wakasemaje madaktari? Aha.
Wamenifunga vyuma mwilini.
Kwa hiyo hadi mgongoni kuna chuma.
Hadi mgongoni kuna chuma.
Miguuni?
Miguuni hamna chuma. Miguuni hamna.
Kwa vyuma viko mgongoni tu.
Ni mgongoni tu.
Ndio maana hakuna balance.
Ndio maana hakuna balance.
Kwa hiyo bila magongo huwezi kutembea kabisa.
Siwezi kutembea.
Kabisa.
Kabisa.
Kabisa baba.
Yaani kutembea bila magongo siwezi.
Ujaripwa hela uje kudanganya. Maana watu wanasema mnalipwa nyinyi. Ninaomba mtu mmoja aone, hakuna mtu anaweza akaigiza hadi mkojo kwenye kinaniki, kwenye mfuko wamemwekea.
Sijalipwa.
Mtu ataigiza hadi hiki. Maana tunaishi kwenye dunia ya uovu. Wale matapeli wa injili wametuharibia injili. Inaonekana kila mtu ni mwigizaji. Wewe ndio umetoka kule nani karibu na Gongo la Mboto. Nilikusikia jana ukasema, kaelezea ukasema nakuja.
Sio mimi. Jana sikupiga simu.
Wewe umetoka, uliandika message au sio wewe?
Sikuandika message.
Wewe umetoka wapi?
Yombo.
Yombo. Ulijuaje?
Kwenye redio usiku nilisikia.
Ulimpigia huyu mchungaji? Okay. Sawa, haina shida baba. Kwa hiyo kwa namna ya kawaida hauna balance.
Sina balance. Sina balance.
Yesu angekuwa hapa, si ungepona unavyomuelewa Yesu na utata wake?
Hata asingekuwepo nikiamini nitapona.
Basi. Nimenyeshewa na mvua ya baraka, ameniambia mambo ya maisha yangu. Nimenyeshewa na mvua ya baraka, ameniambia mambo ya maisha yangu. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Amen. Shika tu huo mkojo tu. Nipe magongo yangu. Ukuu wako. Piga hatua taratibu. Usijali, naelewa. Usijali, Yesu uliyemwamini hawezi kukuacha. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya huwezi kuanguka. Yuko hapa Yesu. Oh, umeokoka ili utue magonjwa. Umeokoka ili utue machozi ya miaka 7. Umeokoka ili utembee bila maji, bila visaidizi, bila hela ya nabii, bila utapeli ulioko Tanzania. Anageuka mwenyewe sasa. Angalia mambo ya Yesu haya. Na kuomba uende, najua shauku yako, ila nenda taratibu, jipe, kwa sababu una muda mrefu hujawahi kufanya hivi. Nenda taratibu tu, hatua. Kuna nguvu za Mungu nyingi ndani yako. Taratibu, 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 taratibu. Hebu mweke mic aseme mwenyewe. Unajisikiaje baba?
Najisikia vizuri.
Hiyo ni kawaida.
Kidogo naweza, ndio hiyo.
Ilikuwa kawaida kufanya hivyo?
Unaweza kupiga hizo hatua bila magongo?
Nilikuwa nafanya mazoezi kidogo.
Naomba mic. Hii waya. Njoo pastor mmoja. Nishikie mic wewe, tumia hiyo. Sogea hivi. Ulikuwa unaweza ukitupa magongo ulikuwa unaweza ukatembea bila magongo?
Nilikuwa naweza lakini sio kama hivi.
Sio?
Sio kama hivi.
Nini kimeongezeka?
Nguvu zimeongezeka.
Nguvu zimeongezeka. Wachungaji wote wa ABC, naomba mje mkumbatie baba hapa. Mkumbatie, alafu mnene kwa lugha kwa dakika kama 3 mfululizo. Tuziongeze nguvu ndani yake. Tuwaishe muujiza huu. Jumapili akija kanisani awe mtu tofauti. Nena kwa lugha mashujaa. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha za mamlaka. Zalaka katabala kata. Loste kalabala. Reke kabaria raba. Sha! Rakakata baba kendele kataria. Negegegegegere shapaladada. Tunaweka nguvu kwenye mifupa, nguvu kwenye mishipa, nguvu kwenye misuli, nguvu kwenye nyama, nguvu kwenye damu, nguvu kila mahali. Shabakatakataka. La! Tunaiumba mifupa upya, pingili upya, mishipa upya, nyama upya, kila kitu upya, mfumo wa fahamu upya, kila kitu upya, upya. Tunarudisha mfumo wa utoaji wa taka mwili, ishu ya ukojoa katika hali ya kawaida. Saleta kataba la gadaba. Aha! Shabale katakata balaria. Ikakate teteta. Shabara kandala baba ketaya. Yalash kakaba. Inde kakasetele babari. Arakakosh. Irakakata baba baba. Rakanda rakakata. Makakata baba. Rakakata kaba. Rakakata kata. Kanisa likamwomba Mungu kwa ajili ya Petro. Usiku akiwa gerezani, malaika kaja na kakatekekataka makaka tabababakatadeboshatete. Magoti yatiwe nguvu, mishipa itiwe nguvu, nyayo zitiwe nguvu, vifundo vitiwe nguvu. Amen. Amen, amen, amen. Mwacha atembee tena. Tembea sasa. Hatua ndogo ndogo tu. Ninaelewa uwezo ukawa na miaka 7 kutegemea magongo na una vyuma mgongoni ukatembea tu. Wewe tembea taratibu. Jipe tu muda. Una wiki nzima ya kufanya haya mazoezi mpaka Jumapili ukaja unatembea vizuri. Kwa tembea tu taratibu kwa ujasiri. Kitu kubwa ambacho nakijua, Mungu amekuondolea woga ndani ya moyo. Unajiamini sasa. Lakini pia kuna wepesi kwenye miguu. Warau ukiinua inainuka. Ametenda maajabu nami siwezi siwezi. Hivi hatavichukua, ila utarudi navyo tu mwenyewe taratibu, na in fact kutafutia usafiri wa kurudisha mpaka nyumbani, lakini havina kazi sana. Labda utakuwa unavitumia kuinuka, ukishamaliza unaachia, unatembea. Fanya mazoezi tu, hata hofu imeshaisha moyoni. Safi. Kuna mtu mwingine wa shida ya miguu ukiondoa baba? Kuna mwingine alikuja akiwa atembei